Mambo vipi mtu wangu, karibu katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, na leo hii nimekuletea makala hii fupi ambayo inaelezea chimbuko la uchawi. Pia tumeweza kukusanya data mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali na kuzing'amua na kupata kitu ambacho ni sahihi kabisa na utaweza kukipata. Lakini pia usisahau tumeweza kunasa na baadhi ya vitabu ambavyo vinaweza kutumika na watu, ama tunasema mpaka sasa hivi vitabu hivyo vipo na vinasambazwa, na vitabu hivyo vinaweza kufufua mtu ambaye sio mchawi na akawa mchawi. Na pia usisahau ya kwamba pia viko vitabu ambavyo ni maalum kwa ajili ya kuzima uchawi wa mtu. Kwa hiyo nimeweza kutafuta data mbalimbali leo hii nikaona nikufikishie hapa hapa DMendTV. Kuwa nami ninapokwenda kuanza kitu hichi. Kulingana na historia, hapo zamani wachawi walikuwa ni watu ambao wanatumia maneno yenye nguvu za kuita roho za mizimu ya kichawi ili kuwasaidia kuhusu mabadiliko ya mfumo wao wa maisha. Sasa ingawa ni ngumu kupata historia kamili za chimbuko la uchawi ulipoanzia, lakini moja kati ya rekodi za zamani zilizopo hata katika Biblia zinasema ya kwamba katika kitabu cha Samueli wa kwanza ambazo ziliandikwa miaka ya 721 na miaka ya 931 kabla ya Yesu kuzaliwa, zinaeleza kwamba Mfalme Sauli alitafuta wachawi wa huko Endo kuita roho ya Nabii Samueli alipofariki ili roho yake imsaidie kushinda vita kati yake na jeshi la Wafilisti. Haikuishia hapo, ila wanahistoria wakadai uchawi ndipo ulipoanzia pale ambapo Samueli alipotabiri kifo cha Sauli na mwanaye wa kiume. Na kulingana na Biblia, mtoto wa Sauli alikufa katika vita na Sauli akajinyonga yeye mwenyewe. Kwa hiyo aliweza kutabiri kifo cha Sauli na akatabiri kifo cha mtoto wake, na mtoto wake alikufa katika mapambano, katika vita. Kwa hiyo tujaribu kupambanua hili, tuangalie, je, lina nguvu kiasi gani na lina ukweli kiasi gani. Lakini bado haitoshi, tukakuja kukutana na historia ya bara la Ulaya. Historia hii ya bara la Ulaya inasemekana ya kwamba uchawi ulikamata sana huko Ulaya kipindi cha miaka ya 1400, ambapo washtakiwa walikuwa wakikiri wazi kuwa wachawi na pia ikiambatana na kipigo kikali. Na hii ni sababu ya tabia mbaya ya kichawi ambayo ilikuwa inasababishwa na hawa wachawi, na pia walikuwa wakinyongwa na kuchomwa moto. Na kati ya miaka ya 1500 na miaka ya 1660 zaidi ya watu 80,000 walibainika kuwa ni wachawi na walikuwa wakiuliwa huko Ulaya, na asilimia 80 ilikuwa ni wanawake na asilimia 20 ilikuwa ni wanaume ambao walikuwa wakifanya kazi hizo za shetani. Na rekodi zinaonyesha kwamba Ujerumani, nchi ya Ujerumani ndo ilikuwa na idadi kubwa sana ya wachawi, lakini Ireland ama Ireland ilikuwa ina wachawi wachache. Lakini haikuishia hapo. Baadhi ya waandishi wa kampuni ya Malleus Maleficarum waliweza kuandika kitabu kinachotambulika kama Nyundo ya Wachawi chenye maelekezo namna ya kumtambua mchawi na kumuinda, na pia na namna gani unaweza kumtambua na pia unaweza kumkamata. Na baadaye kampuni hii ya Malleus Maleficarum ikabadilishwa na kuwa mamlaka ya madhehebu yote hapa duniani ambayo inahusika na kuondoa uchawi katika sehemu mbalimbali za dunia. Je, ukweli kwamba uchawi upo? Kuna uchawi? Moja ya watu maarufu sana kwa uchawi huko Virginia aitwaye Grace Sherwood alifariki muda sana kitambo, na pia waliweza kurekodi matukio yake baadhi, na waliweza kumwekea jiwe lake la msingi, ama tunasema katika kaburi lake liliwekwa jiwe la msingi ambalo linaweza kutambulisha eneo ambalo hilo alifanyia majaribio ya kichawi. Akiwa na jirani zake katika kujaribu kufanya jaribio hilo la kichawi, aliua nguruwe wake na kukausha pamba zake shambani. Na eneo hilo unaloliona na pia jiwe hilo unaloliona ndo jiwe ambalo limewekwa katika eneo hilo, na ni sehemu ambayo Grace Sherwood aliweza kufanya majaribio yake. Na pia kama unavyowafahamu wazungu ni lazima waweke kitu kama cha historia hivi, kwa sababu mgunduzi wao na aliyekuwa wa kwanza ndo huyu Grace Sherwood, na aliweza kufanya majaribio na ikaaminika ni kweli, napo ni baada ya kusoma vitabu ambavyo vinaaminika kuwa vina uwezo huo wa kufufua hata kama mtu sio mchawi na akawa mchawi. Na vitabu hivyo nitakuonyesha kama vitakavyopita kwenye skrini utaweza kuviona hapo. Na pia je, unafahamu kwamba kuna dini inayojiita Wicca, na dini hii inatumia uchawi na kufanya ibada zao pia ni uchawi mtupu, na pia wanazuia uchawi wa mtu. Pia kufanya kazi kwa uchawi wao wanauzuia, na pia wanajiita kwamba wao ni hamnani, yani na maana hawana uharibifu wowote. Kwa hiyo wenyewe wanaishi kwa amani, upendo na wanaishi kama watu wengine. Lakini sasa jambo hili kidogo katika dini hii ni jambo ambalo linashtua kidogo, kwa sababu watu hawa wanatumia bado uchawi na bado wenyewe wamesajiliwa kama dini na inafahamika ni kama dini. Lakini jambo hili kidogo linatishia sana ulimwengu, kwa sababu watu hawa wanaendelea kuchapisha baadhi ya vitabu ambavyo vinaendelea kusambazwa katika ulimwengu, ambavyo vinaaminika ya kwamba vina uwezo wa kufufua uchawi. Pia vifahamu vitabu hivyo vya kichawi ambavyo mtu anaweza kutumia na kuwa mchawi kupitia maneno yaliyomo ndani yake. Na pia vitabu hivi vina maneno maalum ambayo yanaweza kufanya mtu akaweza kufanya matukio ya kichawi. Sasa ni kuombe uambatane nami katika picha hizi ambazo zinapita za vitabu ili tuweze kufahamu mengi zaidi.